Naitwa Andrew John Mloya, ni mdau katika mchezo wa ngumi wa boxing hapa Tanzania, na pia nimekuwa ni mchezaji sio kwa muda mrefu sana, lakini nimekuwa nikihamasika kama mdau kuwasaidia vijana wenzangu, kwa sababu uwezo wangu sio mkubwa sana tuseme wa kifedha, lakini hata kimaarifa kidogo kuwainua vijana wenzangu. Nimekuja mbele zenu wa Tanzania kumtambulisha bondia wangu. Kama nilivyosema mimi ni mdau, huwa nasimamia vijana tofauti tofauti ili kuweza kutimiza malengo yao ambayo wanao katika ngumi. Leo nimemleta kwenu Anthony Matiasi ambaye ni bondia, wengi wenu hamfahamu, lakini mimi nimempata sehemu ambayo nikiwasimulia kwa kweli mnaweza mkashangaa. Huyu ni bondia ambaye kafanya vizuri, kaiwakilisha nchi yetu ya Tanzania vizuri vizuri, yani haiwezi kusemekana. Nitataja sifa zake ambazo kazifanya kwa Tanzania kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania kuanzia mwaka 2001 akiiwakilisha Tanzania kama bondia wa kimataifa katika nchi za nje, na ndo bondia wa kwanza hapa Tanzania kuwapiga wa Thailand na kuchukua mikanda, yani kuchukua zile belti za mashindano. Kiujumla, nikimwongelea Anthony Matiasi, amekwisha kucheza mapambano mengi Tanzania hii, ndani ya Tanzania hii na nje ya Tanzania. Amekwisha kucheza Uingereza mara mbili. Ya kwanza aliweza kushinda mbele ya mpinzani wake ambaye alikuwa anatokea katika gym la Prince Nasib, wengi mnamfahamu. Lakini la pili aliweza kupoteza. Ameshakwisha ucheza Ubelgiji, Thailand, ikiwepo pamoja na anapotokea huyu Manny Pacquiao Ufilipino. Lakini nilipoona ile historia yake sasa nikahamasika sasa, nikaona inawezekana ana kitu cha tofauti, kwa sababu umri wake tayari unaruhusu kucheza, bado ni kijana, umri wake bado unaruhusu na bado yuko vizuri. Nikakaa naye chini nikaongea naye na nikapitia rekodi yake, nikaiona ni rekodi nzuri ambayo inaweza ikaturudisha tena kwenye ramani. Kama mnavyoona, bondia wetu yupo kwenye maandalizi kuelekea pambano lake litakalofanyika hapo Tanga tarehe 20 mwezi wa 3, na ili kuhakikisha yuko vizuri katika pambano hilo na anafanya vizuri na anarudi vizuri, kwa sababu amekaa muda mrefu kidogo, yupo kwenye maandalizi makali, mazoezi makali.
Mimi Anthony Matiasi nimepotea kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo sasa hivi nimerudi tena katika mambo ya ngumi. Kwa hiyo mtu yoyote atajisikia yeye yuko sawa, basi mimi namhitaji na msubiri Anthony Matiasi. Mimi naanzia Tanga, nafasi yangu Tanga. Kwa hiyo naomba sana wadau wote wa michezo yani, naomba sana waje kumwangalia Anthony Matiasi anafanya nini kwenye ulingo. Narudia tena kuwakumbushia katika jina langu wa Piston Mover. Kwa hiyo itaendelea pale pale.